Siku ya siku gani leo? Eh? Siku ya mtoto wa kike. Wengine wamesema hawajui dawati la jinsia, si ndio? Ndani ya vituo vya polisi, vituo vyote vya polisi vilivyoko nchini, hasa hapa Dar es Salaam, kwa ajili ya kupokea matukio yote ya ukatili wanaofanyiwa watoto wote bila kujali mtoto wa kike au wa kiume. Mmenielewa? Ni mahali pasiri kabisa palipoandaliwa kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia kwa jinsia. Nikisema jinsia tunaelewa jinsia zote mbili, lakini kwa sababu leo tuko kwa ajili ya kuzungumza na mtoto wa kike, tukiamini kabisa kwamba mtoto wa kike akielimishwa vizuri, akaelewa, akakuzwa vizuri katika maadili mazuri, mtoto wa kike ndiyo anakuwa kiongozi mzuri na ndiye anaweza kuiongoza nchi na familia ili waweze kuwa na ustawi wa familia. Sawa? Si mnaona rais wetu ni mwanamke? Kwa hiyo watoto wa kike, kitu cha kwanza ambacho nataka niwaambie leo, mtoto wa kike cha kwanza kabisa anatakiwa ajipende. Anatakiwa afanye nini? Ajipende. Akijipenda ina maana atajiheshimu. Akijipenda atafanya nini? Atajiheshimu. Akijiheshimu ina maana atakuwa akiwa yuko salama. Atakuwa akiwa yuko salama. Atakuwa salama kwa namna gani? Ina maana atakuwa hajafanyiwa ukatili, atakuwa hajafanyiwa jambo lolote ambalo linaumiza akili yake au linaumiza mwili wake. Kwa hiyo atakuwa mtu mzima kama mimi akiwa salama, na ndipo atakapokuwa kiongozi mzuri, ndipo atakapokuwa mwalimu mzuri, ndipo atakapokuwa mama mzuri. Kila kitu atakachofanya kitakuwa kizuri kwa sababu amekuwa akiwa free from ukatili. Sawa?
Jina Isaac Muro, nitaenda kufafanua ukatili. Ukatili ni kitendo chochote cha kijinsia ambayo mwanamke anateswa.
Asante sana. Amefafanua ukatili. Anasema ukatili ni kitendo chochote cha kijinsia anachofanyiwa mwanamke. Sasa mimi naboresha. Ukatili ni kitendo chochote kinachoumiza anachofanyiwa mtu yoyote yule kinyume na sheria, ambacho kitendo hicho kinaweza kikaumiza mwili ambapo pengine amepigwa, amenyanyaswa, kinaweza kikaumiza akili anapotukanwa, anapokumbushwa mambo ya kizamani, kinaweza kikawa kinaumiza pia uwezo wake wa kukua. Sawa eh? Kwa mfano mtu ukiwa nyumbani ukawa unapigwa mara kwa mara, unanyanyaswa, unanyimwa chakula, huo ni ukatili. Unapofanyiwa ukatili, sisi hapa tunakuja kusema jambo moja la msingi. Ukatili unatakiwa uripotiwe. Sawa? Mahali popote mtu atakapofanyiwa ukatili, uje utoe ripoti. Kwa mfano level yenu nyie shuleni, mwambie mwalimu kwamba nimefanyiwa kitendo hiki na hiki na hiki na hiki. Sawa? Lakini kuna ukatili mbaya ambao watoto wanafanyiwa, ukatili wa kingono. Nikisema ngono mnaelewa? Sexual abuse. Sexual abuse, mnaelewa? Mnaelewa eh? Wa aina yoyote, ayo wa kike au wa kiume, kuchezea maungo yako, viungo vyako vya ndani. Sawa, vya siri, private parts. Tunaelewa? Haruhusiwi mtu yoyote yoyote yule, awe mkubwa awe mdogo, au nyinyi wenyewe hata kwa level yenu, mruhusu mtu akuchezee maeneo yako ya siri. Tumeelewana? Tumeelewana? Au mnafanyanaga hivyo vitu? Ni kosa. Cha kwanza ni kosa kisheria, lakini cha pili ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Wote tunamjua Mungu. Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini tatu, itakufanya wewe ushindwe kuperform vizuri masomo yako, itakufanya ukose confidence. Umeona Christina alipokuja hapa ana full confidence, si ndio? Kwa sababu afanyiwi ukatili. Na mtoto yoyote ambaye afanyiwi ukatili ana confidence ya kutosha, anaweza kujieleza, anaweza Chochote ambacho amefanyiwa. Na sisi tumekuja na kauli mbiu inayosema sema nao. Sema nao maana yake nini? Mtu yoyote ambaye anaona mtoto yoyote anafanyiwa kitendo ambacho si kizuri, ni lazima aseme nao, aseme na serikali, aseme na wazazi. Kwa hiyo tunasema kwa lugha moja, sema nao. Na nyie mseme, rudieni, sema nao. Maana yake ni nini? Hata wewe ukiona umefanyiwa ukatili, inatakiwa uende ukamwambie mzazi wako. Ukishindwa kumwambia mzazi wako, mwambie mwalimu.
Asanteni. Ni kituo chetu kwa ajili ya usalama wetu. Jukumu letu kama jeshi la polisi ni kuwalinda Watanzania, na Watanzania ambao tunawalinda kwa gharama kubwa ni watoto. Watoto ndio taifa la watoto ndio taifa la haki zake zote za msingi wakati wote. Lakini jukumu letu kubwa sana ni ulinzi na usalama. Hatuwezi tukapata haki zetu hizo kama sisi hatutakuwa nini? Hatutakuwa salama. Hivyo wewe mtoto lazima uhakikishe kwanza ulinzi ni wa kwako mwenyewe. Awi. Ulinzi wa kwako ni vipi? Lazima wewe ujiepushe na mambo yale yote mabaya mabaya. Usishiriki matendo yale ambayo yanaweza kuhatarisha maisha yako. Awi. Ili uweze kujiepusha. Na ulinzi tunaosema sisi kwa watoto wadogo, maisha tuliyo nayo sasa hivi, ukiwa unatoka shuleni au uko nyumbani au mahali popote, usipende kupokea zawadi au vitu vingine ambavyo havifanyeje, havistahili kwa mtu, sio fanyaje. Na hata mtu uliyemfahamu, unayemfahamu, ambao unajua kwamba sio kila siku uwe naye, jiepushe naye, kwa sababu watoto wengi wameathirika kutokana na kupokea vitu kwa watu, vitu visivyostahili. Awi. Hivyo serikali yetu inawategemea sana, hasa ninyi watoto wa kike. Kesho tupate taifa la kesho yenye nguvu inayoweza kujenga uchumi wa nchi yetu. Tuko pamoja? Hivyo niwatake ninyi watoto, hakikisha wakati wote unapoona jambo lolote ambalo ni baya, toa taarifa. Sisi kama jeshi la polisi tunataka watoto wanaotoa taarifa, watoto wenye uchungu na jambo ambalo wanaona ni baya, anasema wazi. Walimu wetu wanatufundisha, tuko nao karibu. Nenda kwa mwalimu, nenda kwa mzazi wako, nenda kwa yoyote ambao unaona ni rafiki yako, toa taarifa ambayo inaweza kukuepusha na madhara, kama mama alivyosema, ukatili wowote wa kijinsia. Tuko pamoja ndugu zangu? Tukifanya hivyo, tutaendelea kukua katika maadili mema ya kuhakikisha taifa letu linawategemea kesho yake. Watoto wengi wameharibiwa future yao kutokana na namna wanavyotendewa huko. Lakini ukiwa mtoto mjasiri, mtoto ambaye anaona jambo linatendeka vibaya na akana ujasiri, anaweza kuiokoa sana familia yake. Tuko pamoja? Sisi jeshi la polisi tuko bega kwa bega na watoto wa Kitanzania. Nani anaogopa polisi? Nani anaogopa polisi? Wote hatuogopi polisi? Wote hatuogopi polisi? Kama wote hatuogopi polisi, timizi kwamba polisi ni kwa ajili ya usalama wetu sisi sote. Awi. Tukifanya hivyo tukawa na marafiki, ndio maana kila siku tunakuja kuwaelimisha ili tuwe marafiki. Polisi sio sehemu ya kuogopa, polisi ni sehemu ya kwenda na kueleza shida zako, na tuko tayari kupokea shida za Watanzania, hasa hasa watoto wadogo. Sisi tunafanya kazi ya Yesu Kristo aliyosema, waacheni watoto wadogo waje wapi? Acheni watoto wadogo waje kwangu. Na sisi tunasema anaza, acheni watoto wadogo waje kituo cha nini? Katika dawati la nini? Dawati la jinsia imeandaliwa kwa sababu tunatekeleza azima ya Kristo aliyesema acheni watoto wadogo waje kwangu. Tumewatafutia sehemu sahihi ya kwenda dawati la jinsia ambapo kuna wataalamu wengi. Muda ndio mfupi.
Bila shaka mmekuwa wasikivu, mmesikia na mnaenda kufanyia kazi. Uwanja ni wenu, kama una swali, maafande wako hapa kwa ajili ya kutuwezesha siku ya leo. Karibuni.
Jina langu naitwa Anita Beatrice Mtemi, ni mtoto wa darasa la tano, na swali langu ambalo ni mtu akimfanyia mtu ukatili anafungwa miaka mingapi?
Inategemeana, watu wanafungwa mpaka maisha. Endapo mtu akimfanyia mtoto ukatili wa kumlawiti, kifungo chake ni maisha. Endapo mtu atakapomfanyia mtoto na kumbaka, adhabu yake ni kuanzia miaka 30 na kuendelea. Na endapo utafanyia ukatili ni pamoja na shambulio, mtu anakushika shika simu zako za siri, kifungo chake ni kuanzia mwaka na kuendelea. Swala la ukatili wa kijinsia ina adhabu kali kuliko adhabu zingine. Saa nyingine unaweza kufungwa maisha yako yote, wewe unaishi jela. Awi inategemea sasa ni ukatili wa jinsia gani, lakini kuna ukatili ambao sema kwamba mtu hajakupa malezi, wazazi wanatoa kupewa malezi, huduma za malezi ni lazima, nao ina adhabu yake kuanzia miezi 6 na kuendelea. Awi
Kama wazazi wako wamekufanyia ukatili utafanyaje?
Asante kwa swali zuri. Endapo wazazi wako wamekufanyia ukatili, cha kwanza unatakiwa uripoti, si ndio? Na inategemea ni ukatili wa aina gani. Labda tutofautishe hapo, isije ikawa Christina umeambiwa soma au fanya homework, alafu ukaacha kufanya homework ukaenda kucheza, alafu mzazi akachukua fimbo akakuchapa. Huo sio ukatili, sawa? Hapa amekuonya ili uweze kufanya kile ambacho ulitakiwa kufanya nini, kukifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo ukatili tunaousema mzazi anaweza akamfanyia mtoto, labda ule wa kumnyima malezi, labda mzazi, kuna wakati mwingine wazazi wengine wanataka kumuingilia mtoto aliyemzaa, tumepata hizo kesi, labda huo wa namna hiyo, au unakuta baba labda anakushikashika, au vile vipigo ambavyo vinapitiliza, labda kuchomwa moto au kuwekewa vitu kwenye sehemu zile zenye maumivu makali. Huo ukatili ukifanywa na mzazi unatakiwa ukaripoti. Ukipata nafasi unaripoti kwa mwalimu, na nina hakika kabisa ukiripoti kwa mwalimu, kwa sababu wewe ni mwanafunzi na ni mdogo, huwezi kuja kituo cha polisi peke yako. Ukiripoti kwa mwalimu, na hakika kabisa mwalimu atakuleta polisi. Lakini baada ya kuwa umeletwa polisi, tukiona ule ukatili ni wa hali ya juu ambao umeongezeka mara kwa mara, tutakachokifanya kwanza, tunakutafutia nyumba salama, mahali salama pa kwenda kukaa. Ina maana hatutakurudisha tena kule sehemu yenye ukatili.
swala la msingi ambalo tunafanya siku zote katika dawati letu la jinsia ni kuhakikisha kuna nasaha zinazotolewa, lakini jua kwamba serikali haiwezi kumwacha mzazi akatenda kinyume kwa mwanaye ya alafu tukamwacha, lakini kuna namna fulani ya ukatili ambayo tunaweza tukaona kwamba inaweza kafanyika kutokujua, lakini haina madhara makubwa kama ambavyo madam amesema pale. Kama ni ubakaji, hatuzawezi kumwacha kwa mtoto amefanyiwa na mwalimu kumbaka, kumuingilia, labda kwa lugha rahisi akamuingilia mtoto kwa namna yoyote vile, hatuwezi tukaacha. Lakini kuna ukatili ambao saa nyingine anaweza akakuchapa na akakuumiza, lakini ikafikia hatua ikasuluhishwa, ikaonekana kwamba labda kwa ajili ya namna hasira fulani. Unajua sasa hivi kama ninyi wazazi wanatumia gharama kubwa sana kuwasomesha, lakini unakuta kwamba wewe ufanye yale ambayo anataka. Unakuta mzazi anaweza akagafilika akakutendea, sio kwamba alikuwa anatamani akufanyie hivyo, lakini anaona hasira, mtoto wangu badala kwenda shule nimeshalipa karo, anaingia kichochoroni anafanya yake, sio mapenzi ya mzazi. Lakini tukaona kwamba mzazi, tukapima kiasi fulani, tukaona kwamba mzazi alifanya sio kwa nia mbaya.
Rasilimali watu wa shule naye ana mambo machache ya kuweza kuongea. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine. Karibu.
Awili awili. Basi kwa niaba ya uongozi wa shule tunapenda sana kutoa shukrani kwa, lakini basi kwa sababu ya umuhimu wa tukio hili, umuhimu pia wa watoto wa kwetu kuwalinda na kuona future yao inakuwa nzuri zaidi, basi nimechukua nafasi ya kufika Afande VETA na afande, basi tunashukuru sana, tumekuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana kuona basi Anazaki na watoto wengine Wanaendelea kustawi vizuri katika masomo yao, lakini pia katika ukuaji wao.
Tulinde na tujiheshimu.